Ya, niko Mbezi Magufuli, Magufuli stendi ile pale nyuma kabisa. Sasa hapa ndo walau nimekuta kuna watu wengi wengi tu. Walau huku ndo kuna watu yani. Lakini issue ni kwamba usafiri sio mrahisi sana katika maeneo haya, na huenda nikiashiria kwamba usafiri unaweza kuwa unasumbua, usafiri hasa wa daladala kwa wale ambao wanategemea daladala. Bajaji pia ziko hapa, lakini abiria sio wengi sana, na hii inatoa kiashiria kwamba labda kama uko nyumbani na kama hauna ulazima wa kwenda eneo, inaweza ikawa sio lazima sana utoke. Barabara bado nyeupe nyeupe namna hii, ni nyeupe kwelikweli. Kwa hiyo hii ni hali halisi ambayo ipo muda huu inatokea. Magari ya askari yanapita karibia kila baada ya dakika kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama. Kuna shughuli zinaendelea za wananchi. Hawa ni maafisa usafirishaji wanaendelea shughuli zao, lakini kuna shughuli kama za mbona kama chips pale bado haja, sijui kama dalili za kufungua, inaonekana ana dalili kabisa. Kwa hiyo leo kweli ni sikukuu, watu wametulia. Sasa nafungasha virago na rudi zangu ofisini kwa sababu hapo ninavyozungumza hakuna ishu yoyote, hakuna ishu yoyote. Kwa hiyo tunarudi ofisini. Hakuna hofu ya maandamano, lakini athari ni kwamba watu hawajajitokeza kwenye shughuli zao za kila siku na kupelekea kukwama kwa shughuli za maendeleo. Usafirishaji umekuwa mgumu kweli kweli. Kwa hiyo ambacho kimeenezwa hapa ni hofu tu, ila hakuna kwa kweli, hakuna shughuli yoyote ambayo inafanyika, watu wamejifungia ndani. Pengine kesho itakuwa ni siku na itakuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo mimi nikutakie tu siku njema. Ni hayo kwa leo. Labda kama unataka kuja mjini, njoo mchana mchana, njoo jioni, njoo baadaye baadaye, unaweza ukaja, sababu usafiri ndo unaanza kutokea tokea kidogo. Kwa hiyo namna hiyo.